Bismillahirrahmanirrahim. Jabir radhiallahu anhu ameeleza kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa Qur'an ni mtetezi ambaye utetezi wake hukubaliwa na ni mshtaki ambaye mashtaka yake hukubaliwa. Atakayeweka mbele yake itamvuta hadi Janna na atakayeweka nyuma ya mgongo wake itamtupa motoni. Maelezo. Hii inamaanisha kuwa kama Qur'an itamtetea mtu yoyote, basi utetezi wake utakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana utetezi wa Qur'an umekwisha fafanuliwa katika hadithi ya 8. Qur'an huwatetea ili wapandishwe daraja wale ambao walifuata na kuwatia hatiani waipuzao. Kama mtu ataweka mbele na kutekeleza maamrisho yake, uhai wake wote utamuongoza hadi Janna. Yule atakaipa mgongo, yani asifuate, bila shaka ataanguka Jahannam. Mwandishi wa kitabu anasema kuwa kuto kuijali Qur'an inamaanisha kuipa mgongo Qur'an. Kuna hadithi nyingi zenye kukemea kukidharau kitabu cha Allah. Katika Sahihi Bukhari kuna hadithi ndefu ambayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa na Allah baadhi ya adhabu watakazopata watenda madhambi. Mmoja wao ni mtu aliyekuwa akipigwa kichwa chake kwa jiwe kwa nguvu sana hadi kichwa chake kusagika. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipouliza, akaelezwa kuwa huyu ni mtu ambaye Allah Subhanahu wa ta'ala alimfundisha Qur'an, lakini hakuisoma usiku wala hakuitekeleza mchana. Hivyo ndivyo atakavyoadhibiwa hadi siku ya Kiyama. Allah kwa rehema zake atukinge na adhabu za kaburini. Hakika Qur'an ni neema kubwa kabisa kwa kiasi ambacho kukidharau kunastahiki adhabu kali sana. Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu ameeleza kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameeleza kuwa saum na Qur'an vyote vitamtetea mja. Saumu itasema, ewe Allah, nilimzuia kula na kunywa mchana, hivyo kubali utetezi wangu kwake. Qur'an nayo itasema, ewe Allah, nilimzuia kulala usiku, hivyo kubali utetezi wangu kwake. Utetezi wa vyote viwili vitakubaliwa. Maelezo. Ndani ya kitabu Targhib, hadithi hii imetaja maneno taam na sharab, yani chakula na kinywaji. Katika kitabu cha Hakim tunakuta neno shahwat badala ya sharab. Maana saum ilimzuia mtu kula na kufuata matamanio ya nafsi yake. Hadithi hii inamaanisha kuwa mtu anatakiwa kuacha hata mambo yanayoruhusiwa kama kumbusu au kumkumbatia mkewe. Imeelezwa katika baadhi ya hadithi kuwa Qur'an itakuja katika sura ya kijana mzuri na itasema, ni mimi nilikuweka macho usiku na kukuweka na kiu mchana. Hadithi hii inamaanisha kuwa hafidh anatakiwa aisome Qur'an katika swala za nafli za usiku kama ilivyoelezwa katika hadithi ya 27. Qur'an yenyewe inahimiza hili. Baadhi ya aya zimenukuliwa hapa chini, tarjuma yake: na katika usiku jiondeshe usingizi kidogo kwa kusoma hiyo Qur'an ndani ya swala, hiyo ni ibada ya ziada kwako. Aya nyingine tarjuma yake: na usiku msujudie yeye na umtukuze usiku wakati mrefu. Aya nyingine tarjuma yake: wanasoma aya ya Allah nyakati za usiku na pia wanasujudu, yani wamesilimu. Aya nyingine tarjuma yake: na wale wanaopitisha baadhi ya masaa za usiku kwa ajili ya Mola wao kwa kusujudu na kusimama.